Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Kwa kawaida hiki ni kipindi cha benchi letu. Leo tuko na mwenyekiti wa kijiji cha Ipinda, lakini majina yake atajitambulisha yeye mwenyewe. Karibu.
Asante. Kwa majina anaitwa Eric Protas Komba, mwenyekiti wa kijiji cha Ipinda, lakini ukitaka kunipata vizuri kuna jina maarufu Tomato.
Tomato.
Ndio.
Kwa nini iliitwa hadi wakakuita Tomato?
Ndio. Mpaka waliniita hilo jina la Tomato, tulikuwa tumepanga nyumba moja na daktari mmoja, kwa sasa hivi ni marehemu. Yule daktari, kulikuwa na mchezo mmoja ulikuwa unaitwa Kagunga. Kuna Kagunga, walikuwa wakina Kagunga, wakina Jangala, sijui nani.
Kagunga.
Sasa mimi walinipa jina la Tomato, lakini katika majina yote aliyobaki nalo ni mimi peke yangu, lakini wote yamekwisha yale majina.
Jina la Tomato. Wewe peke yako. Yamekwisha.
Ndio mwanzo wa jina la Tomato.
Mimi nifikiri labda kwa ukubwa jinsi lilivyo, nifikiri labda limetokana na wazazi.
Ndio. Hapana, hapana, hapana. Daktari ndugu yangu Kaega ndio alionipa hilo jina.
Ndio aliyokupa.
Tulipeana majina mle, wakina Beto Makasege hawa walikuwa na majina yao, wakina Mensa walikuwa na majina yao.
Pale imekufa limebakia.
Imebaki kwangu mimi. Ndio.
Sasa kikao kile ambacho ulikifanya pale cha hadhara ambacho kilihusu eneo la maziko, lakini wengi walijiuliza kwa sababu pale tuliwaona wachungaji, tuliona watu wengi sana.
Ndio. Kwenye kijiji hiki.
Kijiji hiki.
Basi tulivyokaa tukaainisha, tukafanya mahesabu yetu, tukaweka mezani. Tukasema sasa kwenye makundi haya tunatakiwa tuwaite wachungaji, baadhi ya wachungaji wachache tu, tukapointi kama makanisa matano hivi. Hapa sisi hatuna eneo la maziko, hata makanisa yetu hayana maeneo ya maziko. Kitu kinachokuja kuleta shida mpaka na mimi mwenyewe nikawiwa kwa nini tupate shida wakati sisi serikali ipo? Tuna mawazo, tuna akili, watu watatusaidia. Kwa mfano, mtu akifa asiyokuwa muumini wa Roman Catholic, sawa, analipa pesa. Lutheran analipa pesa kwa sababu wenzetu wana eneo. Lakini ukiangalia eneo la Lutheran ni kaeneo kadogo kaliko baki pale. Lakini pia Roma ni eneo sio kubwa sana nao. Lakini ukifika pale unakuchaji hela. Bwana utalipa 100,000. Wewe utalipa 100,000. Sasa sisi kama serikali, mimi mwenyekiti pamoja na serikali yangu tukasema haya mambo ni hatari. Lakini sambamba na hilo, mtu anazikwa upenuni, amekosa hela, sasa anafanyeje? Anaamua kuzikwa pale upenuni kwenye nyumba yake. Sasa yote hiyo ni changamoto, tukasema hapana, hatuwezi sisi kufumba macho, tunaangalia tu watu wanapata shida, haiwezekani. Na kibaya zaidi, kuna mtu alikufa, na alikufa aliomba sehemu ya maziko, lakini hakupeleka fedha. Walisimamisha maiti. Walinifuata, amesema mwenyekiti, wala hawaendi kuzika mpaka walipe hela. Lakini kwa busara nikakaa nao wale viongozi, nikazungumza nao, wakasema sawa, tunakuangalia mwenyekiti. Nikamwambia atalipa hela ila tumsindikize ndugu yetu. Wakakubali, wakamsindikiza.
Tumsindikize.
Basi hapo ndio tulipofanya vile mpaka tulipofika, mpaka ulipoona ile siku ya mkutano, mpaka watu wanakubali, na maana tumefanya kazi kubwa mno kwenye kijiji chetu. Unakifahamu kijiji chetu kina changamoto, kina changamoto. Hoja yoyote utakayopeleka pale, wanajua kabisa umeipeleka hoja ya CCM. Na mimi wanajua kabisa nimetokana na CCM. Sasa mnapo bishana
Tulikuona pale unakataa. Unaambia bwana, mimi sasa hivi siko CCM, niko.
Sasa hivi nafanya kazi ya serikali, ila nikitoka pale nikienda kwenye ofisi zangu, kwenye kazi zangu za chama, ni mwana CCM, sawa. Lakini hapa mimi ni nafanya kazi ya serikali, sawa. Sio kwamba labda najitoa kabisa kwa mimi nimetoka kwenye mimi ni mwana CCM na ni nafanya kazi ya serikali, sababu CCM ndio inayotusimamia sisi, Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinatusimamia sisi kutekeleza ilani ile ya Chama cha Mapinduzi.
Lakini siku tuliona kwa wale ambao walikuwa wanapinga na nini, na watu walikuwa, ulikuwa unajisikiaje kwanza siku ya mwisho kabisa?
Siku ya mwisho ile wakati wanapinga, lakini kwa sababu nilitanguliza kumwomba Mungu, sawa, kwa Mungu nisaidie, lakini pia niliwaambia wachungaji, ombeni tufanikiwe hili jambo, sawa. Ipinda mnaifahamu siasa nyingi. Sikiza ndugu yangu, nilisema Ipinda mnaifahamu siasa ni nyingi, hawataki mafanikio ya mtu.
Hawataki mafanikio ya serikali iliyopo madarakani. Ndio hicho sababu sisi tuko kwa mfano Ipinda tuna vyama vya vikubwa vya siasa ni CCM na Chadema.
Mhm. Mm. Na Chadema ndio vinachuana sana.
Ndio vinachuana sasa.
Mm, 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 mm.
Sasa na ukiangalia sisi wote tunataka tubaki madarakani. Kwa mfano CCM, lengo letu sisi ni kubaki madarakani mpaka milele, mpaka dunia ishe.
Eh. Hadi dunia
Dunia ishe kabisa, kuwa dunia sasa haipo. Na CCM ndio ina ife pale.
ndio ife.
Lakini sio sisi tuko hai, dunia ipo, CCM inakufa.
Eh, eh, eh.
Haiwezekani hata siku moja.
Lakini vipi kwenye changamoto kwa sababu tunaona tofauti na wenyekiti wale uongozi uliopita ule, achana na uongozi ule wa Chadema ule CCM.
Ndiyo.
Changamoto kwenye chama chako sasa, kwa sababu tunaona vitu vingi unatumia nguvu sana. Kuna muda mwingine tunakuona yani kama unajitoa sadaka vile. Tuliona kwenye shule ya Mwenge na hapo ulitumia nguvu nyingi sana kuchukua watu mbalimbali, mabodaboda tulikuwa naona unaenda unapeleka pale kwenda kufanya kazi, hata iwe jua kali, unaenda unaomba. Kwenye changamoto sasa za kwenye chama, kwa sababu tuliona kwamba huyu bwana kuna vitu vingine anafoji tu, afati taratibu za chama sijui na nini.
Hapana. Hapana, ndugu mwandishi wa habari, iko hivi, unapopewa jukumu na serikali kuu kuwatekeleza hili, sheria zimefuatwa, pale hapana ajizi.
Mm, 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 mm,
Usubiri kitu, sawa. Pale sisi tuliamua kufanya vile kuonyesha umma kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya hivi.
mm, mm, mm,
Sawa, inafanya hivi. Kwa nini tulifanya vile?
mm,
Tuliamua kushirikiana wote kijiji kizima kuhakikisha yale madarasa 8 tunayafanikisha ndani ya miezi miwili au mwezi mmoja.
mm, mm,
Wewe shahidi. Tuliitisha mkutano, jamaa tumepata fedha.
mm,
Michango ndio hii inasumbua.
mm,
Lakini tumepata fedha na tumepata mdau ambaye ni Fons. Tusapoti kwa kiasi kikubwa sana yule ndugu yetu mdau yule sana.
mm, mm,
Sasa sisi lengo letu ilikuwa ni kukimbiza yale majengo, na bahati mbaya au nzuri Mwenge ulitakiwa kuja kuzindua yale majengo.
mm, mhm.
Na serikali yoyote, hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sawa, mama yangu Samia Suluhu, naye haaminiki, anafanya mazuri hawamwamini.
Mm, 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 mm.
Sasa ndio nitakuwa mimi, nitakuwa mimi sina dola, hawamwamini, na mazuri yote anayofanya Mama Samia Suluhu hawamwamini.
Napo hawamwamini. Mm, mm.
Sasa je, mimi niwaweka wale kama sehemu ya nini?
Ya kamati.
Ya kamati. Lakini wale wazee wana busara zao, sawa, kwa sababu tuweke mfano tu, hata siku ile ile tu kuna watu waliongea lugha chafu mbele ya wachungaji, lakini wale wachungaji walitumia busara, wakasema haiwezekani yule mtu atuongelee lugha chafu.
Eh, waliongea lugha chafu. Mm, mm,
Wakamfuata dukani kwake, kwa nini umetuongelea hivi sisi wachungaji?
mm,
Afadhali wangekuwa wanaiongelea serikali tunayowapelekea wao, sawa, sio ya kwangu mimi, wala sio ya serikali ya kijiji cha Ipinda, sawa, wala sio ya Chama cha Mapinduzi nilikotokea, wala sio ya chama cha Chadema.
mm, mm, mm,
Sawa ndugu yangu, yale mambo yanayofanyika kwenye kijiji cha Ipinda ni ya wananchi wote kijiji cha Ipinda.
mm,
Kinachotakiwa wao wanakuja na hoja, sawa, kuwa hili unalolifanya mwenyekiti halina maana, labda kujenga shule hakuna maana. Nasikiza vizuri?
mm,
Kununua eneo la maziko hakuna maana. Maana yake nini sasa? Weka sasa maana yake nini?
mm,
Hakuna maana kwa lipi? Tusijenge shule, watoto wasiende shule, Tusipate eneo la maziko, tusipate maji, Sababu maji tunaambizana tukachimbe mtaro.
mm,
Lakini washukuru balozi wa Msimbazi, waliomba, walikuja serikalini wakaomba mipira wakapewa idara ya maji, wamepata maji kule.
mm, mm.
Sasa yale yote yale, je, maji nakunywa mimi?
Amna.
Wanakunywa wao na mimi.
Mm,
Sababu naweza nikapita kule nikaenda kunywa maji. Sasa mimi niseme tu wazi kuwa sisi wote tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja, sababu jambo lile ninalofanya mimi sifanyi kwa ajili kwa manufaa yangu mimi, sifanyi kwa manufaa ya chama changu cha Mapinduzi, ni manufaa ya wananchi wote ambao ni serikali.
mm,
Sawa? Serikali sawa sawa. Na pale ukiangalia Mwenge pale panapopendeza.
mm.
Na hii vipi? Anambia ilani ya Chama cha Mapinduzi utekelezaji wake ndio huo.
Naona ile ndo fimbo yako hiyo.
Ile na hatusemi tu kwa sababu kulikuwa na tafulani kubwa kubwa sana pale.
Eh, eh, eh.
Kuna watu walitaka shule ya Mwenge isijengwe.
Tulisikia kwamba Mkurungwa alikuja
Lakini mimi nilisimama kidete kuhakikisha shule inajengwa, ardhi ni ya kwangu.
Na unasikia kwamba alikuwa Mkurungwa ni mkubwa kwako.
Sawa, alikuwa mkubwa kwangu, lakini nilijenga hoja. Bila kujenga hoja mimi shule isingekuwepo pale. Unasikia vizuri? Bila kujenga hoja shule isingekuwepo pale. Ndio ule. Siwasemi vibaya, viongozi wangu wa wilaya walipewa taarifa, zilipigwa simu toka wizarani. Wizara ya ardhi kipindi kile yuko Mheshimiwa Lukuvi. Walipiga ikashuka kwa mkurugenzi, mkurugenzi kalisha sisi chini. Kwa nini mnamziba mtu barabarani? Tukamwambia twendeni, leteni ramani yenu. Haya, wapi tumemziba mtu? Huyo mtu aliyewapigia simu kwa tumemziba wapi? Shule inajengwa inaishia hapa. Sasa wapi tulipomziba? Tupeni ramani. Wakatoa ramani sasa, barabara, kuna barabara tulibadilisha, lakini matumizi hii barabara, lakini licha ya kwamba ipo barabara, tulibadilisha matumizi barabara ile kule inapita Lutheran inakuja kuunganika na ile nyingine. Ndio hicho, lakini Mungu mwema tukafikia mwafaka, ndio shule unayoiona. Lakini hata sasa hivi Mungu mwema tunafikia mwafaka, eneo la maziko tunapata.
Tunapata.
Ndio.
Kama mwenyekiti tunaona kuna sehemu ambao sababu ni mwenyekiti wa kijiji, kama ni rais sasa wa kijiji.
Ndio.
Pale sehemu inapotokea shida lazima watu wakimbilie kwao pia.
Ndio, ndio.
Lakini tunaona sehemu ya Madume Bora watu wengi wanalalamika sana kwa sababu mtu wa kwanza kabisa kumlalamikia ni mwenyekiti ambaye yeye anajua jinsi wapi apeleke ili swala likamilike. Tunaona ajali nyingi sana zinaendelea pale Madume Bora. Kama mwenyekiti una mpango gani au una mawazo gani kwa sehemu ile ya bodaboda? Sababu watu wa ndugu zetu wengi tunapoteza pale.
Okay, asante sana mwandishi wa habari. Iko hivi, mimi ni mwenyekiti wa kijiji.
Ndio.
Lakini kutoka mwenyekiti wa kijiji kuna ODC.
Kuna ODC,
Sawa. Mimi nilichokifanya pale ni kupeleka kwenye ODC, lakini pia nilipeleka kwenye chama. Juzi tulikuwa na mkutano na mkuu wa wilaya, sawa. Kiongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi ameliwasilisha kwake kwa mkuu wa wilaya. Kwa tunaomba TANROADS waje, tumeomba muda mrefu lakini hawajaja. Tunaomba watu wanaendelea kufa, tuwekee matuta pale. Ndio kazi yangu. Mimi nishafanya sehemu yangu na nishapeleka. Kazi yangu mimi sasa hivi iliyobaki ni kukumbusha diwani, mtendaji kata, bado anaendelea kufa watu pale. Tunafanyeje? Ndio hilo.
Kwa tayari ushafanya sehemu yako.
Sehemu yangu nishafanya, na uzuri wake ODC na najua chama changu kinajua.
Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.